Kwa sababu chakula kimepungua, nchi mbalimbali zimeingia katika wajibu mkubwa wa kutafuta chakula kwa kununua. Unakwenda kununuaje? Unakwenda kununua kwa kutumia dola. Kwa hiyo tumejikuta sasa dola zimekuwa ni za kunyang'anyana na zimepungua katika mzunguko wa soko. Lakini la pili, yako maeneo ambayo yamepata mabadiliko haya ya tabia nchi yamesababisha mafuriko. Yakishasababisha mafuriko, manake ni kwamba sasa nchi zinakwenda kwenye gharama nyingine ya kuimarisha miundombinu yao. Sasa vyote hivi vinahitaji fedha, na fedha inayotumika ni dola kama nilivyosema. Lakini pia imesababisha mahitaji makubwa ili kukabiliana na hizo athari zenyewe za mabadiliko ya tabia nchi kama kuimarisha mazingira na nini na nini, huko kote unahitaji kutumia dola. Sasa kwa ujumla wake hii nayo imesababisha kwa kiasi kikubwa sana kupungua kwa dola. Lakini moja kubwa ambayo ndio imezungumzwa mara nyingi ni mabadiliko ya sera za kifedha za Marekani. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nataka hapa mnisikilize vizuri. Kati ya mwaka 2000 na kati ya mwaka 2020 na mwaka 2021, nchi ya Marekani ambao ndio wenye dola zao tunaziita dola za Marekani, nchi ya Marekani ilipata changamoto kubwa ya mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ulipanda mpaka ukafika 8%. Ulipofika 8%, wachumi kule Marekani wakaamua wafanye mabadiliko ya sera zao za fedha. Na moja kati ya mambo walioyaamua ni kuongeza riba, viwango vya riba katika hati fungani za Marekani. Vile viwango vya riba wameviongeza kutoka 2% wakafika mpaka 5.5%. Sasa ukishafanya hivyo, maana yake ni kwamba watu mbalimbali duniani ambao wanawekeza kwenye maeneo mbalimbali wanaacha, kwa sababu kule wanapata faida ndogo, wanaamua kwenda kununua hizo hati fungani kule Marekani. Wakienda kununua kule wanapeleka dola. Kwa Marekani wao huo ulikuwa ni mkakati wa kukusanya dola. Baada ya kuwa wamepata huo msukosuko, kuna kitu kinaitwa mop up. Mnazikusanya zile dola ili muweze kuimarisha uchumi wenu. Kwa hivyo Wamarekani wakaleta hiyo sera, uwekezaji mbalimbali umeelekezwa Marekani, dola zimekwenda Marekani. Kwa hiyo kwenye soko huku dola zikajikuta zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jingine walichokifanya baada ya kuongeza viwango vya riba na kusababisha kupungua kwa dola, kilichotokea kingine sasa ni kwamba nchi mbalimbali zimejikuta zinaathirika kwenye uwekezaji wake. Mojawapo ni nchi yetu pia tumepata madhara, dola nyingi zimeondoka. Kwa hivyo tumejikuta tuna uhaba wa dola kwa sababu Marekani wamebadilisha sera zao. Sasa kutokana na hizi changamoto zote ambazo nimewaeleza, serikali yetu ya Tanzania imechukua hatua gani? Cha kwanza, serikali yetu imeanza kutekeleza sera yake ya fedha ya kuhifadhi, kununua dhahabu kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Pale tunanunua dhahabu. Tukinunua dhahabu, maana yake ukienda kuiuza unapata dola kwa ajili ya kuongeza dola kwenye nchi yetu. Kwa hiyo